Moja kati ya kitu ambacho watu wa Apple wametusumbua muda mrefu sana ni issue ya AirDrop. Yaani unasikia vipi? Nitakutumiaje? Washa AirDrop bana. Wakatusumbua sana, lakini usijali kwa sababu Android nao siku hizi wana kitu kinaitwa Nearby. Nearby Share hii inafanya kazi kama AirDrop. Najua ulikuwa huna habari kuihusu. Kama ulikuwa una habari basi unatisha kinoma noma, lakini kama ulikuwa huna habari usijali, niko hapa kwa ajili ya kukupa habari. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Abana, simu nyingi za Android ambazo zinatoka siku hizi zinakuja na hiki kitu kinaitwa Nearby Share. Sasa hii kazi yake ni moja tu, ni kutransfer data kutoka katika simu A kwenda simu B kwa njia ya wireless, kwa njia ya Wi-Fi. Yani ni rahisi, simple sana, kama vile AirDrop. Unachotakiwa kufanya katika simu B ambayo unahitaji ipokee hizo files, nenda katika sehemu ya settings ama search nyingine. Baadhi ya simu ukishusha notification bar ile pale, unakuta pale kuna sehemu ya nearby. Nearby ile unai turn on, alafu then inakupa nafasi pia ya kuiset unavyotaka, ukaiandika jina ama ukaset nani ambaye anaweza akakutumia vitu, kila mtu ama mtu ambaye yupo katika contact peke yake, unachagua vyenye wewe ambavyo unataka. Alafu then katika simu ambayo unahitaji kutuma, nenda katika kitu ambacho unahitaji kukituma, mfano picha, nenda katika share, share chagua nearby. Nearby itasearch, itatafuta simu ambayo ipo karibu na imeruhusu, basi kisearch itatokea, utakliki pale jina ambalo limetokea, yule wa simu B anatakiwa ku accept tu kawaida tu pap, and then ita transfer data kama vile AirDrop. Lakini kikubwa zaidi sio kwa simu peke yake, hata kama unahitaji kwa simu na laptop ya Windows inawezekana. Cha kufanya, chukua laptop yako, nenda katika browser, nenda pale tafuta application ya Nearby, search pale, uta download hiyo application, hiyo software utainstall katika laptop yako, alafu then inakaa chini katika sehemu ya taskbar pale, sehemu ya notification pale unaikuta pale. Ukiifungua inakupa nafasi ya kutuma kawaida tu kama vile simu, kama ambavyo watu wa AirDrop wanafanya. Bwana, hiki ni kitu kizuri sana. Najua ulikuwa huna habari kuhusiana na Nearby. Sasa nimeshakupa habari kuihusu. Sisi ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.